Sisi malengo makubwa ni kuchukua ubingwa Afrika. Usipite pite tu, yani usitamke Bobosi kama unamtamka sijui nani kwa mapande nani, hapana. Tamka vizuri shaha.
Bobos.
Unakuwa unajaza kidogo mdomo ukae vizuri.
Bobos. Bobos.
Safi sana Bobos.
Simba amepangwa kundi D.
Si Morocco wao kombe la dunia?
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaka. Msiba huo.
Hatoboya.
Vipers.
Bana, leo draw ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika imepangwa rasmi jijini Cairo nchini Misri, ambapo Yanga mwakilishi wao alikuwepo pale, sio wao Andrew Mtine, ambaye kushuhudia namna ambavyo upangaji Yanga amepangwa kundi D na timu za TP Mazembe DRC Congo, lakini pia na klabu ya US Monastir ya kule Tunisia ambako alitoka hivi karibuni. Tiketi yao ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho aliipatia kule, lakini pia wamepangwa na Real Bamako ya Mali. Mbele yangu niko na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, anazungumziaje namna ambavyo wamepokea kundi lao lilivyopangwa? Anaona ni kundi jepesi, kundi gumu, lakini timu gani zaidi anaona ina ushindani zaidi kwao?
Asante, asante Rama, asante pia Millard. Tumeipokea draw yetu kwa mikono miwili na tumeifurahia timu tulizopangwa nazo. Unajua unapocheza kwenye group stage, maana yake ni kwamba kule hakuna timu dhaifu, hakuna timu ndogo, hakuna timu ambayo ni lele mama. Zote zimefika pale baada ya kufanya vizuri kwenye hatua zilizopita. Hakuna timu ambayo tunaipa labda 100%, nyingine tunaipa labda 50%. Tutakavyojiandaa ni kucheza na timu zote kwa 100%. Profile zinatofautiana. Yes, TP Mazembe yuko na profile kubwa compare labda na Monastir, lakini sisi hatuchezi na profile, sisi tunacheza na current situation, wakati ambao tuko nao, na wakati ambao tuko nao zote tatu, Bamako, Monastir na TP ni timu nzuri. Kwa hiyo tutajiandaa kwa 100% tukifahamu si tu mashabiki wa Yanga bali taifa zima la Tanzania litakuwa liko nyuma yetu likitamani na kuona Young Africans inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu huu.
Timu inayojulikana sana katika kundi lenu ni ambayo labda pengine unaifahamu, tuseme Yanga, tuseme na TP Mazembe, US Monastir na Real Bamako, wengi hawazifahamu sana. Kwa ambayo baada ya kupangwa kundi umezifuatilia na kufahamu namna timu za aina gani?
Yes, mimi nazijua zote. Mimi sikufuatilia baada ya kundi, mimi nilifuatilia baada ya kufuzu. Kana naangalia kila timu na possibility inaweza kukutana na nani na ukawa unajaribu kuangalia itakuwaje. Yes, Monastir watu wanaichukulia poa labda kwa sababu ya jina, lakini ni miongoni mwa timu sumbufu sana, Timu sumbufu sana, na ukiangalia ratiba tutaanza mashindano tukiwa ugenini dhidi yao. Kwa hiyo inabidi tukienda tukiwa
Mnarejea Tunisia tena.
tuende tukiwa kamili zaidi, kwa sababu mchezo wa kwanza unaweza ukakupa taswira ya nini unakwenda ukitafuta kwa michezo mingine inayofuata. Na ukiwa unaanzia away, maana yake una chance ya kutengeneza momentum nzuri kuja kwenye mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda kufanya vizuri, tutapambana inshallah na tutapata matokeo mazuri dhidi yao. Bamako timu fulani hivi nayo sumbufu. Watu wengi wameichukulia tu Mazembe kwa sababu ya profile yake, Mazembe, Mazembe, lakini Bamako Monastir ni timu sumbufu na naamini zitatupa ushindani mzuri.
Mara nyingi mnaanza na US Monastir ugenini. Mara nyingi timu za Uarabuni huwa zinasumbua sana timu za Tanzania, isiwe Simba iwe Yanga, iwe Azam. Kule kwao ni ngumu sana kupata matokeo. Of course mnaenda mkiwa na kumbukumbu nzuri kwamba mmepata matokeo chanya ugenini dhidi ya Club Africain. Na sio tu matokeo chanya, ni matokeo chanya ambayo yanawawezesha kutinga hatua ya makundi katika hatua ambayo kila mtu alikuwa amewakatia tamaa, kwa sababu hata mechi ilipomalizika Dar es Salaam, wachezaji kwa bila bila, wachezaji wa Club Africain walitoka wanashangilia na mziki na kila kitu, wakiwa wanaamini kwamba shughuli imeshaisha, sisi tunaenda kumaliza kazi kule. Mashabiki wa Yanga walikata tamaa, wakatoa maneno makali, na naamini interview utakuwa umeziona. Mnarudi tena Tunisia, mnarudi mkiwa na mawazo yapi?
Tunarudi Tunisia tukiamini mchezo wa Club Africain umemalizika, tunakwenda kwenye mchezo mwingine dhidi ya Monastir.
Hamtaingia na matokeo yale.
Yale matokeo ni mazuri, lakini kwa mtu anayejua mpira ni kama yanatutengenezea ugumu pia, kwa sababu ingekuwa ni mara ya kwanza tunakutana na Monastir pasina kwenda kufanya vizuri pale, pengine hata wao level ya maandalizi, concentration yao isingekuwa kubwa zaidi, lakini wakiwa wanajua wanakuja kukutana na timu ambayo imeitoa club kubwa kuliko wao na umeitoa kwenye ardhi yao ya pale Tunisia, Means hata maandalizi yao yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo huenda yale matokeo ni mazuri, lakini ikawa ametuongezea ugumu kwenye mchezo huu wa Monastir. Sisi tunakwenda kujiandaa vizuri kufanya vizuri kwenye hili kundi. Young Africans hatufikirii hesabu za sijui kuwa wa pili kwenye. Sisi tunataka tuongoze hili kundi inshallah. Nataka tuongoze hili kundi, nataka tufanye vizuri hadi kwenye hatua ya mwisho ya mashindano haya. Hatujaona mahala ambako tuna wasiwasi wana tukatoka. Tunaingia tukiwa na lengo la kufanya vizuri. Kauli ya CEO wetu ambaye ameitoa pale Misri leo kwenye upangaji wa draw alisema kabisa kwamba this season tunataka to make statement kwenye michuano ya Afrika. Na inshallah tuna timu, tuna viongozi wazuri, tuna mashabiki bora nyuma yetu, tuta make your statement kwenye michuano ya Afrika msimu huu.
Na tunajua ni kawaida kwa vilabu, baada mkijua mshaingia hatua fulani, labda mnakaa kikao mnapanga target yenu. Kwa miaka karibuni Yanga imekuwa afanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Malengo yenu msimu huu katika kombe la shirikisho nini ambao kama target yenu ambao mkifika kwa msema hapa ndio malengo yetu, tukienda kwingine labda ni bonus?
Sisi hatuna bonus. Sisi malengo makubwa ni kuchukua ubingwa wa Afrika kaka. Wala nisikudanganye. Young Africans sio timu ya kutengeneza malengo nusu nusu. Malengo ya Young Africans inaposhiriki mashindano yoyote ni kuchukua ubingwa. Sisi we have quality kwenye timu yetu. Tuna wachezaji bora ambao wana uzoefu. Tunasubiri kuona ripoti ya mwalimu kama itaruhusu tufanye maboresho pia kwenye timu. Kama una kikosi bora, kwa nini unaweka malengo madogo madogo? Kwa nini unafikiria kwamba nicheze tu makundi itakuwa nimetosheka? Hapana. Sisi tunataka tu make stand, na hii statement ni kucheza finali tuchukue ubingwa. Tuna wachezaji ambao wanaweza kucompete. Kama wanaweza kuifunga Club Africain kwenye ardhi yake, kwa nini una wasiwasi wa kucheza na Pyramids, kucheza na Mazembe? Club Africain ni miongoni mwa timu kongwe kaka, timu ambayo ina muda mrefu kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo kama tuliweza kufanya vizuri pale, tafsiri yake ni kwamba tunaweza kufanya vizuri dhidi ya yoyote yule kwenye michuano hii. Kwa hiyo sisi target yetu ni kubeba ubingwa wa Afrika, wala tusikutumbishe maneno. Sisi hatushiriki kwa sababu ya bonus, tunashiriki kwa sababu tunataka tuwe champion wa Afrika.
Kwa ambavyo unaona kikosi chako, kwa ambavyo unafahamu timu zingine, ukiambiwa upange, unaamini msimamo utaishije? Yani ukiambiwa upange namba moja yupi, namba mbili yupi, namba tatu yupi, ukiambiwa upange.
Kazi ya kupanga atakayefuzu na sisi itabaki kwa Bamako, Monastir na Mazembe. Sisi tutafuzu inshallah. Tunaenda na nani watachagua wao sasa. Lakini sisi tutaoa watachaguana, watakaa kikao, kama watakuwa na muda wa kukaa kikao wapange, jamani huko tunapokwenda huko, hebu huyu msindikize huyu.
Wenyewe ndio watachagua.
Lakini sisi lazima tufuzu kaka inshallah. Sababu tuna timu nzuri, tuna maandalizi mazuri, na niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla, tutakuwa na maandalizi mazuri zaidi kujiandaa na michuano hii. Nikisema maandalizi mazuri maana yake mnajua tunaweza tukawa na kempu nzuri zaidi kwa ajili ya kuiandaa timu, tupate michezo ya kirafiki mizuri ambayo itajenga confidence ya wetu kuelekea kwenye michuano hii. Shaka hatuwezi kuwa tunafikiria vitu vyote hivyo alafu kaniambia niwaze bonus mia robo finali. Hiyo sio Yanga. Sisi tunataka tu make statement, na ndio maana tunawaambia mashabiki wetu wa Young Africans wanatakiwa watembee kifua mbele kwamba msimu huu wao wanakwenda ku make statement kwenye michuano ya Afrika. Hizi pointi 9 za nyumbani hatuwezi kuzipata bila wao kuja. Lazima waje wajae kwa wingi na waishangilie timu yao, watembee vifua mbele. Sisi timu draw ikitoka watu wanaanza kupiga hesabu kwamba hawa hawa hamna. Wewe ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii yote baada ya draw yetu kutoka, watu wote wanasema Yanga hapana penya hapa. Sasa haijakuja kwa bahati mbaya kaka, ni quality. Watu wanaona uwezo wetu, wanaona ubora wa wachezaji wetu. Kwa hiyo ile sasa inatumotivate sisi. Kama watu wanatuamini kwenye kiwango hichi, we have to deliver. Hawezi ukawa unaaminiwa alafu haufanyi vizuri. Watu wanatuamini. Kuna timu ambazo zimepangwa, tuna timu kutoka Uganda hapo tayari vikao vimeanza. Ndio ujue mtihani mzito shehe.
Ali Kamwe, draw kwa maana mchezo wa kwanza mtacheza katika wakati mzuri, mtakuwa mna nafasi ya kufanya marekebisho ya dirisha dogo kwa maana Januari hapa kusajili wachezaji wapya na kuingiza. Kuna story nyingi zinazungumzwa, si Bobosi anakuja kutoka Uganda, si Gaira Bigirimana akafungua mlango kutokea. Tutarajie kuona mchezaji wa kimataifa akisajiliwa Yanga dirisha dogo?
Sisi tutafanyia kazi ripoti ya mwalimu. Mwalimu akituletea ripoti tukiona, tutafanyia kazi ripoti ya mwalimu Shekhe.
Ambao mshaipata imeshafika bado.
Kuna taarifa nyingine hatuwezi kuzipeleka public. Hizo ni taarifa za ndani ambazo zipo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo tutafanyia kazi ripoti ya mwalimu na inshallah, kwa sababu wana Yanga wanajua timu yao inaongozwa na viongozi makini, viongozi ambao hawajawahi kushindwa kwenye target zao. Kuna timu tulikuwa tumgombea nayo Azizi Ki hapa, baada ya muda wakatangaza kujitoa, lakini wanajua wenyewe kilichowatokea. Hatujawahi kucompete na mtu kashindwa mchezaji. Dirisha dogo ni ngumu kidogo kupata wachezaji kwa sababu wanakuwa na contract zao na top players, teams zina target zao, ni ngumu kuwaruhusu. Lakini tutafanyia kazi ripoti ya mwalimu Kama kuna maboresho tutayafanya kwa sababu tunataka tufanye vizuri. Mwanzo umetaja jina la Bobos. Ndio unataka uitamke vizuri kaka. Usipite pite tu, yani usitamke Bobosi kama unamtamka sijui nani kwa mapande nani, hapana. Tamka vizuri shekhe.
Bobos.
Unakuwa unajaza kidogo mdomo ukae vizuri.
Bobos. Bobos.
Safi sana Bobos. Unajua bana, nasema tu Bobosi, Bobosi hapa, tamka Bobos.
Nisimtamke tu Bobos. Ni Bobos.
Bobos.
Kauli yako inatoa picha. Yaani unaweza kubashiri kwamba
Haitoi picha yoyote. Mimi nimekupa tu jina, yani usimtamke tu Bobosi.
wewe umenielekeza tu jina linaposomeka.
Hapana. Anyway, kwamba siku nyingine ukimhoji mtu bana Yanga anataka kumsajili, useme Bobosi. Sema Yanga anataka kumsajili Bobos. Watu ama hamna kaka, mimi nimekuambia tu ili siku nyingine ukiwa unamhoji mtu au unakaa kwenye unasomaga magazeti na kuonaga, ukiwa unasoma unasema bana Yanga bana tumesikia inahusishwa na Bobos.
Kodio. Sio Bobos.
Sio Bobosi, Bobosi.
Bobos.
Bobosi haipo duniani. Bobos. Unaweka kidogo, unaweka ile kama kwenye kuna ile unaweka dhuma dhuma pale, unavuta kidogo, unaweka uzito jina lile. Bobos. Usitamke tu Bobosi kaka, unatamka vipi kaka? Ni Bobos.
Sawa sawa. Ali Kamwe, draw leo imepangwa ya kombe la shirikisho ambao mnashiriki nyinyi wawakilishi wa Tanzania, lakini pia klabu bingwa ambayo anashiriki Simba. Simba imepangwa kundi D, kundi C na timu za Raja Casablanca ya Morocco, Horoya AC ya Guinea na Vipers ya Uganda.
Morocco hao World Cup hao. Si Morocco hao kombe la dunia?
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaka. Msiba huo.
Una maana gani?
Kaka msiba huo. Si Morocco hawa? Morocco hawa kombe la dunia hawa.
Ndio hawa na wachezaji pia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaka. Mwingine?
Hatoboya.
Nimekwambiaje kaka? Hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu mwenye maelewo maarifa atanielewa. Si Morocco Raja hao. Hiyo inna lillahi kaka. Yaani kule bana unajua napigiwa hapa. Napigiwa na watu wazito hapa. Niambie. Hiyo nimekwambia hiyo piga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaka mwingine alipangwa hapo?
Huyo Horoya wa Guinea. Horoya pasha kucheza makambo.
Horoya. Horoya sijaona muda mrefu kaka. Horoya sijaona muda mrefu.
Haya Vipers.
Vipers. Mungu aisaidie Tanzania. Jamani, unajua kuna sasa umeona tofauti ilipo. Yaani kundi hili ukilitaja tu unaweza kumshikisha Mungu. Mungu asaidie wenzetu unajua. Balazi toka kwa watu wa World Cup wao wana hasira zao wao.
Kwa hapa jirani anaweza sitoboe.
Mazembe unafikiri ipo huko sababu gani? Vipers yao kaka. Mazembe shirikisho ni Vipers yao kaka.
Hakupenda kuja kule.
Kaka, yani hapo kwa hao jamaa wa Morocco World Cup wao ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kifika kwa Vipers ni 40 hiyo. Soma dua tena marehemu aliyekufa anasomwa dua tena hapo. Na ndugu ndugu anakumbushwa tena kama kuna uhusia aliacha nguo za kulizi babu ndo kama ndo Vipers wakija. Kundi zuri hilo. Sisi kama Tanzania tumefurahi.
Ili kundi.
Kundi zuri kabisa, tumefurahi wa Tanzania.
Ali Kamwe, kwa kumalizia tu. Mnaenda Februari mnaanza kombe la shirikisho. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao leo draw imetoka na wameshaona wapinzani wao ambao watakao gombania nao nafasi ya kwenda hatua ya robo finali?
Wamepokea draw kwa vizuri kabisa. Nimepita mitandao ya kijamii nimeona mashabiki wako excited na draw, wana hamu hata itucheze kesho, yani wana hamu sana hii michuano. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, tuna michezo migumu sana na tunawahitaji Benjamin Mkapa. Tuendeleze ule utamaduni wetu wa kujaa kwa wingi na kuishangilia timu yetu, kwa sababu alama 9 za nyumbani ndo alama ambazo zinakupa asilimia zaidi ya 80 ya wewe kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo lazima tushirikiane inshallah, tuwe wamoja, tuhakikishe tunapata alama 9 nyumbani kwa kishindo, alafu timu yetu itakwenda kupambana ugenini. Kuna mmoja hapa lazima tutamvalia jezi nyeusi atapata msiba.
Hivi utaratibu wa jezi nyeusi, nani alitoa wazo hili jezi nyeusi? Kwa sababu mpaka mechi za nyumbani sasa hivi kwa Mkapa wanavaa jezi nyeusi.
Zina tatizo gani kwani? Kwani huo utaratibu wa jezi zetu kaka tunatumia hazituwashi, hazitubani.
Lakini ndio nyeusi tu, sina jezi tatu kama kuna njano, kuna kijani.
Zinatupendeza, kwani shida nini? Kwani kuna mtu alisema bana msichezee hizo?
Kuna muda mrefu hamjavaa jezi za rangi nyingine ukiachana na mechi ya jana ambapo hamkuvaa, mlitumia kijani, lakini pia Ihefu mlilazimika kubadilisha kwa sababu pengine Ihefu alikuwa na rangi nyeusi na niko nyumbani.
Ihefu alikuwa na rangi nyeusi. Wacheze nazo tuwaone. Maana baada ya sisi wakaenda kuchukua mbili kwenda Kagera. Tunafuatilia Ihefu. So jezi nyeusi unaona zinawasaidia.
Wakachukua mbili kwenda Kagera. Kwa hiyo tunawaangalia nao waendelee kuzivaa tuone. Lakini sisi tunakwambia kwenye mechi ya kimataifa hii kuna mtu katika hawa watatu hawa, kama sio Mazembe, kama sio Bamako, kama sio Monastir, kuna mtu tamvalia jezi nyeusi tampelekea msiba kwake huko.
Huko huko kwake, yani sio kwa Mkapa.
Huko kwake. Kaka, Yanga haiwezi kufuzu na slogan kwa Mkapa atoke mtu kaka. Yanga inafuzu kwa kushinda huko. Au yasikia tulichokifanya Club Africain kaka.
Nimeona kaka.
Ah kaka. Sisi hatuwezi, sisi tunachukua 9 hapa, alafu tunakwenda kuweka heshima huko. Yaani unajua unaposema kuitangaza Tanzania, utakuwa ukifika huko ugenini huko, unafanya mabalaa huko alafu watu wanasema bana vipi hawa? Kama saizi huko Tunisia huko, wote vikao vishaanza kwa magrupu ya WhatsApp huko, wale Club Africain wale wanawaambia sasa Monastir. Bana wanakuja wale jamaa. Kina nani? Wanakata clip ya Shua Boy wanatuma. Ah, tumesahau. Wanakata clip wanatuma bao la Aziz. Watashindwa kukumbuka. Kwa hiyo wanaambiana Tunisia nzima saizi huko. Mjadala ni huo tu. Saizi kote huko tunafuatilia.
Wanarudi vijana.
Ewe bana, wanarudi wale watu. Maana wale watu walipiga pasi 800,000 kwetu, wanarudi. Sasa zamu yenu, nyinyi mlitucheka. Zamu yenu sasa. Kwa hiyo sasa Club Africain msije ukashangaa wakaja kwa mashabiki wetu. Nani hapendi burudani? Nani hapendi mpira mzuri kaka? Nani hapendi kushangilia vile vitu vya Shua Boy? Sisi toka mashabiki wengi sana Tunisia, mimi nakwambia.
Na nilipata mashabiki kwa taarifa nilizozipata, mashabiki wa Esperance walikuwa wana support Yanga.
Mpira mzuri shaka. Boli ilipigwa watu wakaona bana hii timu kiboko. Unajua sisi ndo tulipiga chapa ile taifa ya Tunisia likaenda kuvurugwa kwenye World Cup. Piga mpira mkubwa sana hadi wakafika kule wakawa waelewi yani imekuwaje.
Unajiuliza.
Unajiuliza eh. Kwa hiyo taarifa yetu ishafika kwa Tunisia. Saizi kote fuatilia mitandaoni utaona Tunisia mijadala yote ni hiyo. Picha za Aziz zinatumwa tu kwenye magrupu huko. Anarudi, anarudi, anarudi. Kwa hiyo mashabiki wa Club Africain tunashukuru kwa ubalozi wao, kuwaambia wenzao huko. Kitakwenda kupigwa kweli kweli huko. Sisi hatujivunie hapa kaka. Hapa hatujivunii. Sisi hapa tutashinda 9 inshallah, lakini tunataka tukawakilishe nchi. Yaani Mama Samia akiwa anatuposti, rais wetu anaposti kwamba hongera sana vijana wangu wa Yanga kwa kuiwakilisha nchi, kama ile ya Club Africain ile. Hongera vijana wangu kwa kuwakilisha Tanzania nje ya mipaka kwa kumfunga mtu kwake. Unaelewa eh? Tunataka sisi statement za namna hiyo tutazipata. Rais wetu kipenzi atatupost sana. Hongera Yanga kumpiga Mazembe Kongo. Hongera vijana wangu Yanga kumpiga Monastir huko Morocco. Hongera vijana wangu Yanga kuipiga Bamako huko Mali. Unajua tukifika kule pia tunaacha picha za Mama Samia kule tunaacha.
Kwa hiyo ni operation 18 points.
Hii ni operation ya kumheshimisha Mama Samia huko. Nataka tumheshimishe rais wetu. Kwa hiyo tukifika kwenye mechi tukishafanya balaa tunabandika picha zake pale rais wetu. Kwamba huku tunapotoka sisi rais wetu ni chuma hichi. Mama Samia Suluhu. Tunamsambaza kule.
ALI Kamwe, shukrani sana.
Shukrani pia bana. Bana usafiri na sisi, hamsafiri siku hizi Millard Ayo na Yanga. Hatujaona Tunisia, hatujaona. Mje bana.
Makundi yameshaanza.
Makundi eh? Mlikuwa mnasubiri makundi eh?
Tunaanza na tunasubiri.
Basi inshallah. Tutawapa jezi nyeusi na nyie tukisafiri.
Shukrani sana.
Sawa.